Lakini sasa pia ni lazima niwaulize watumishi wa Mungu, hivi unaweza ukaenda wapi ujifiche na uso wa Mungu? Daudi anaandika anasema, hata nikitandika kitanda changu kuzimu, huko bado yupo. Nikipanda milimani, huko nako bado yupo. Hatuwezi kujificha. Si Yona alijaribu kukimbia, mnamkumbuka Yona? Mpaka akashuka kwenye tumbo la samaki, lakini alipomuita Mungu kutoka katika tumbo la samaki, bado Mungu alifanya nini? Alimsikia. Alimsikia. Mtumishi wa Mungu ameingia hofu, ameingia uoga, na Eliya ni mwanadamu mwenye tabia kama ya Mama Kikula. Akilemewa anaingia hofu na anaingia uoga, na anapofika Beersheba anamuacha mtumishi wake pale, anaenda mwendo wa siku nzima, halafu anaingia ndani ya pango na anakaa ndani ya pango. Na ndani ya pango anamwambia Mungu, nimechoka, imetosha, sasa niko tayari kufa, niue. Tena anajenga hoja mbele za Mungu, anamwambia Mungu, mimi si bora kuliko baba zangu. Ndani ya pango. Na inawezekana umefika kwenye ibada jioni ya leo, lakini uko ndani ya pango, umechoka, umelemewa, umefika mwisho wa barabara, hauoni kesho. Ninaomba nimalizie hapa jioni ya leo kwa kukwambia, hata ndani ya pango Mungu atakutana na wewe. Nimesema hata ndani ya pango Mungu atakutana na wewe. Ndani ya pango. Naambia Mungu, nimechoka, niko tayari kufa. Mimi si bora kuliko baba zangu. I am ready to die. Take my life. Take my life. Akiwa ndani ya pango. Kwa maneno ya mwanamke yamemtisha nabii wa Mungu, yuko ndani ya pango. Na ndio lile swali tunalolitazama leo, kesho na kesho kutwa. Ndipo malaika wa Bwana anakuja na kumuuliza, Eliya, unafanya nini hapa? It's interesting. Naomba niwaache kwa hii tafakari. Na ninamshukuru Mungu kwa uwezo wa kusoma dhamira za mioyo yetu. La kwanza. La pili, ninamshukuru Mungu kwa kutojibu maombi yangu yote. Mama Mtikile, Mungu angejibu baadhi ya maombi yako usingekuwa hivi ulivyo leo. Lakini ninamshukuru Mungu, kuna nyakati anasema japo Baraka amesema hivi. Something interesting is happening katika sura hii. Kwa sababu Eliya ameenda amelala chini ya kamti fulani hivi kanaitwa kamretebu, sawa eh? Halafu anamwambia Mungu, imetosha, niko tayari kufanya nini? Kufa. Sasa kwa wale wanaoishi Mashariki ya Kati mpaka leo, mtu anayetaka kufa hatafuti mti wa mretebu. Moja, mti wa mretebu ndio ulikuwa unatumika kwa sababu jinsi ulivyo ni rahisi sana kutengeneza kuni na mti huu. Ni rahisi sana kutengeneza kuni. Kwa hiyo ni watu wakikwama jangwani, baridi ikawa kali, wanakata vijiti vya mti wa mretebu, wanatengeneza kuni ili wasife. Mti wa mretebu, njaa ikiwa kali, ukachimba mizizi, zile ncha za mizizi yake zilitumika kama chakula, tena mpaka leo wanatumia kama energy booster. Kwa hiyo ukikwama jangwani na unasikia njaa kali, ukakutana na mretebu, ukachimba mizizi na kula zile ncha za mizizi, inakutia nguvu. Sasa huyu mtu amelala chini ya mti unaoleta uhai na anamwambia Mungu, niko tayari kufa. Haujanielewa?
Haujanipata. Ngoja nijaribu hivi. Eliya angekuwa anataka kufa, asingekimbia kwenda huku Beersheba, maana amemwacha Yezebeli anayetaka kumuua pale kaskazini. Angekuwa yuko tayari kufa, angeenda kwa Yezebeli ili ammalize. Kwa nini ahangaike kwenda huku chini kama kweli anataka kufa? Kwa hiyo japo Eliya analia niko tayari kufa, lakini ametafuta kamti kanakoweza kumpa uhai. Haujanielewa? Ngoja nikwambie, uzuri wa Mungu ni huu hapa. Hata oh dear, hata unapodhani kwamba umefika mwisho, yeye anaona kwamba bado unaweza kusonga mbele. Halafu anasema japo unasema umefika mwisho, mimi neema yangu inatosha kusonga mbele. Sasa Mama Lazaro, unaweza ukawa hapa unasema kwa kweli nimechoka. Nimechoka na Magomeni, nimechoka na watu wa Magomeni. Ni mfano. Wewe huwezi ukasema hivyo, lakini ni mfano. Hii kwaya ya Magomeni nimechoka, lakini kwenye mazoezi tunakukuta chini ya mretebu, lakini umechoka. Lakini mazoezi ya kwaya upo. Na wanakukwaza, unalia. Mama Nkinda anakuambia dada, tumuombe Mungu. Na Jumamosi ijayo upo. Umechoka, lakini bado kwenye mretebu pale kwenye kasehemu ka uhai. Mungu anasema japo huyu mama amesema amechoka, lakini ndani ya moyoni mwake, ndio maana anavuka makanisa yote anakuja hapa, kamretebu kake kako hapa. Mungu hasikii tu unachomwambia, anaona hata usichokisema, na anajua kilicho bora kati ya unayomwambia na usicho. Unafanya nini hapa? Naomba tuanzie hapa kwenye mretebu hapa. Ningekuwa na muda ningekuonyesha pia kwamba Eliya hakuwa tayari kufa. Hakutaka kufa. Maana alipoletewa chakula akaambiwa inuka ule, mwanaume alifanya nini? Lakini anasema kwamba mimi si bora kuliko baba zangu, lakini akiambiwa kula anafanya nini? Nampenda sana Mungu wangu, kwa sababu kuna nyakati ambazo nashindwa hata kueleza vizuri kile kinachoendelea ndani ya moyo wangu. Halafu anaona machozi tu yanatiririka kwenye macho yangu nikiwa kwenye magoti. Anasema nayaelewa haya machozi. Haka nikamretebu. Hata kama mdomoni anasema amechoka, amekata tamaa, amefika mwisho, lakini they are still here. They are still here. Tukiwa wa kweli, kuna nyakati tunatazama future za watoto wetu, tunaona giza. Umepambana vyote ulivyoweza, kama ni kuomba umeomba, kama ni kufunga umefunga. Unafika mahali unasema shauri lenu, pamoja na shauri lenu. Ukisikia amegongwa na bodaboda, wewe ndio wa kwanza kufika. Na Mungu anajua kwamba bado unawapenda watoto wako. Mlioko kwenye ndoa, kuna nyakati mambo yanachemka na yanakuwa ya moto humo ndani. Yanakuwa ya moto na yanachemka kweli. Alafu sasa tena yakipata watia kuni sasa. Watia kuni wakishakuja wakwe, sijui wakina mama mkwe, wakina nani, wanatia kuni, wanatia kuni. Alafu kuna wengine wanaitwa watia petroli. Mchepuko pia ukija ukatia petroli, unasema nimechoka mimi ndoa. Basi watoto wangu wakikua na mimi ninaenda, na watoto wanakuwa, lakini wewe uendi. Nikamretebu tu, umekaa hapo. Na mimi ninachomwambia Mungu ni hiki: hata katika nyakati za udhaifu wangu, ninapodeclare vitu ambavyo si sahihi, wewe unajua hitaji la moyo wangu. Kutana na mimi mahali hapo. Kesho tunaanza hapa. Unafanya nini hapa? Maana malaika anapomkuta Eliya anamuuliza swali, unafanya nini hapa? Na kesho tunatamani kujiuliza na sisi, what are we doing here? Kwa nini uko hapa?